Habari zenu, kwa majina naitwa Engineer Dickson Malia, natokea kampuni ya Green Integration Company Limited, na tuko hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane, hasa ni kuwaonyesha teknolojia ambazo tulizonazo kwenye upande wa kilimo, maji pamoja na umwagiliaji. Na teknolojia hizo zimegawanyika katika makundi hayo matatu ya kilimo, kwa maana tukijikita kwenye upande wa agronomia zaidi, upande wa maji kwa maana ya water resources, rasilimali maji pamoja na matumizi ya maji ya kihidrolojia, pamoja na eneo lingine tumejikita kwenye upande wa irrigation kwa maana ya mifumo ya umwagiliaji na umwagiliaji kwa ujumla. Kwa hivyo katika kampuni yetu tuna huduma kadha wa kadha. Huduma ambayo ningependa kuwatambulisha siku ya leo ni huduma ya upande wa upimaji wa maji au utafutaji wa maji ardhini kwa kutumia teknolojia ya kisasa zaidi tulionayo nchini. Teknolojia hii tunaita BR 950 Pro. Teknolojia hii ni teknolojia ya Kimarekani kama mnavyoiona, ambayo inakuwezesha wewe mteja wetu, mkulima au mtu ambaye unahitaji kutafiti maji katika level yoyote ile, kuyapata maji kwenye eneo lako kwa kuzingatia mahitaji yako. Kivipi sasa? Ukisogea karibu hapa utakuja kuona kitu kimoja. Utakuja kuona mashine yetu hii hapa ni mashine ya kisasa sana ambayo ina uwezo wa kupima maji na ina uwezo wa kupima maji mpaka kwenye kina cha 1200 mita au kwa maneno rahisi kilomita 1.2 kwenda chini kuyatafuta maji kwenye miamba. Na taarifa utakazozipata kwa kutumia mashine yetu ni taarifa za kipekee sana. Kwa nini taarifa za kipekee? Upekee wake ni nini hasa? Upekee wake ni kwa sababu tutapata taarifa ya kujua ni kina kiasi gani tunapata maji, jambo la kwanza. Kwa maana, kwa mfano, tunapata maji katika mita 120. Je, hayo maji ni maji ya namna gani? Ni maji ya aina gani? Na yana ubora kiasi gani? Kwa hiyo mashine yetu hii ina uwezo wa kuonesha aina nne za maji. Aina nne za maji kwa maana ya kwamba inaweza kukuonesha maji baridi kwa maana ya fresh water, maji baridi sana kwa maana ya highly fresh water, maji chumvi kwa maana ya salt water, na maji yenye madini au maji madini kwa maana ya mineral water. Kwa hiyo itakuonesha aina ya maji yanayopatikana, itakuonesha kina ambacho maji yanapatikana. Lakini uzuri wa hii mashine inaonesha katika mfumo picha kwa maana ya 3D. Mfumo picha ina maana ya kwamba itakuonesha pia ni miamba hipi hasa ambayo maji yanapatikana, na kama yanapatikana sasa ndio hapo sisi kama washauri katika eneo hili tutaanza kukushauri ni namna gani sasa utachimba haya maji, ni taratibu gani utazifuata kuyapata yale maji, kuyatumia, na hasa kuyatumia kwa faida kubwa, kwa maana ya matumizi ya nyumbani na pamoja na matumizi ya kilimo. Kwa hiyo hiyo ndio eneo la kwanza. Kwa hiyo ni mashine ya kisasa zaidi na inaweza kutoa matokeo hayo. Mashine hii inaambatana na mashine hii. Mashine hii yenyewe inatusaidia kuweza kuangalia kwa umbali mkubwa wa zaidi ya kilomita 4 kwa mara moja kutafuta maji yalipo. Inapotuonesha kilomita 4 kwa mara moja, ina maana kwa nusu kipenyo au kwa lugha ya kigeni tunaita radius, inatuonesha kilomita 2, na kwa kipenyo kizima ni kilomita 4 au mita 4000. Sasa inatutafutia maji na itatuelekeza pale maji yalipo. Hapo sasa ndo tutakuja kutumia mashine hii sasa kuyatafiti ni kwa kina gani, ni kwa ubora gani haya maji yanapatikana, lakini zaidi hapa yanakuonesha ni asilimia ngapi, percentage probability ya kuyapata hayo maji. Kwa mfano tukisogea hapa utaona mashine yetu mojawapo ya sehemu ambayo tumefanya, tumeweza kujikuta kwamba tuna maji asilimia 54. Na sasa tunajiuliza tumepata maji asilimia 54, je, tunapata kwenye kina gani? Unajikuta kwamba katika kina cha mita 143 mpaka mita 130, 183 tuna uwezo wa kupata maji ambayo ni highly fresh water au ni maji safi sana, inakuonesha aina ya maji. Lakini kitu kingine cha msingi sana, inakuonesha kiwango cha chumvi chumvi kilichopo kwenye maji. Hilo ni jambo muhimu sana kujua kama tutahitaji sasa baada ya haya maji kuweza kuyaboresha zaidi kwa ajili ya matumizi ya kunywa au tukaishia kuyatumia kwa ajili yanafaa kwa ajili ya matumizi ya umwagiliaji peke yake. Kwa hiyo karibuni sana. Ni teknolojia mojawapo tulionayo siku ya leo na tumeona tuwaoneshe, na kama mtakuwa na maswali karibuni sana. Karibuni sana Green Integration.